Zaburi 92:13 chapa.
Neno la Bwana linasema, waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Neno la Bwana linasema, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu,
watastawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee,
watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Wale mnaompenda Yesu mseme amen. Uchovu wache kwako, sema amen. Waliopandwa katika nyumba ya Mungu. Kumbe kuna watu wanaweza kupandwa wakawa pando. Mungu amewapanda katika nyumba yake. Nyumba ya Mungu ni kanisa. Kwa hiyo wale ambao wamepandwa ndani ya nyumba ya Mungu ni wale Wakristo wa kudumu kanisani. Watu gani? Kumbe si niko peke yangu kwenye hii nyumba. Kumbe niko peke yangu. Ni watu gani ambao wamepandwa katika nyumba ya Mungu? Ni wale Wakristo wanaodumu ndani ya kanisa. Hebu sema wale Wakristo wanaodumu kanisani. Hao ndio wanaitwa waliopandwa katika nyumba ya Mungu. Sasa nataka nikuulize wewe, je, ni miongoni mwa waliopandwa katika nyumba ya Mungu au wewe umepandwa katika nyumba za miungu? Maana kuna waliopandwa nyumbani mwa Mungu na kuna waliopandwa katika nyumba za miungu. Shetani naye ana mapando yake. Inua mikono juu. Toa sauti kama mtu mzima ambaye uko hai. Sema, najiondoa popote nilipopandwa na shetani. Popote shetani amenipanda, najingoa huko. Kuanzia leo namruhusu Bwana anipande ndani ya nyumba yake, nipate kusitawi, nijae utomvu, niwe na ubichi mpaka wakati wa uzee, kwa jina la Yesu. Amen. So ninafundisha, ninahubiri, ninatabiri pia. Kwa hiyo natabiri kuanzia dakika ya leo, saa hii, wewe utajaa ubichi katika jina la Yesu aliye hai. Ubichi maana yake sio kunyauka. Ni kuwa mtu ambaye you are very fresh. Ubichi. Inua mikono, toa sauti, sema kuanzia leo nijae ubichi. Naomba ongee kama mtu ambaye uko hai, sio umekufa jana. Sema nijae na ubichi, nijae utomvu, nizae matunda mpaka wakati wa uzee, kwa jina la Yesu. Mpe Bwana vigelegele vya kiwango chake, mpe Bwana vigelegele. Wakati dunia inapoendelea, kuna watu kila kukicha wananyauka. Ananyauka kiafya, ananyauka kiuchumi, ananyauka kifamilia. Kwa nini? Hajapandwa katika nyumba ya Mungu. Naomba nitazame. Niangalie, leta akili yako kwangu. Hii dunia haijiongozi, inaongozwa na Mungu. Na wale wa Mungu, Mungu amewapanda mahali ambapo anataka watulie hapo, wasitoke, watulie hapo. Wewe sasa Mungu amekupanda ndani ya nyumba yake. Nyumba ya Mungu ni kanisa. Hautakiwi utoke humo. Unatakiwa uwe imara hapo. Mungu amekupanda hapo ili uweze kusitawi. Nikiongea haya, roho ya kusitawi ikuangukia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Uweze kusitawi. Piga kelele, sema napokea kusitawi. Sijatosheka nayo sauti yako. Sema napokea usitawi na wala sitanyauka katika jina la Yesu. Kila mmoja sema amen. Sasa rudia kusoma. Sikiza vizuri.
Waliopandwa katika nyumba za Bwana
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
watajaa utomvu,
watajaa utomvu,
watakuwa na ubichi.
watakuwa na ubichi. Kuna watu katika maisha yao hawana ubichi, wamenyauka.
Ngumu. Ule anzia mstari wa 13 pale. Hebu soma mstari wa 13.
13 nasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi.
Hilo ndio neno natafuta kusitawi. Natafuta kusitawi. Nataka nizungumze habari ya kusitawi. Kuna mahala maisha yako hayastawi. Kuna mahala uchumi wako haustawi. Kuna mahala maendeleo yako sio maendeleo ya ustawi. Badala ya kusitawi unanyauka. Badala ya kusitawi unadhoofika. Badala ya kusitawi unaishirizia. Hiyo roho kwa jina la Yesu aiondoa juu ya maisha yako. Aiondoa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema napokea kwa jina la Yesu. Inua mikono yote. No. Sema roho ya kunyauka, kuhangaishwa, kupoteza ubichi, kupoteza utomvu, toka eneo lolote ambalo linanyauka. Asubuhi ya leo libadilike, nianze kujaa ubichi, nianze kusitawi, nianze kusitawi, nianze kusitawi. Afya yangu isitawi, familia yangu isitawi, mwili wangu usitawi, kazi yangu isitawi, katika jina la Yesu. Hebu acha malaika wafurahie makofi yako makubwa kwa Yesu Kristo. So ninatangaza kuanza kusitawi kuanzia leo. Hata kile ijielewi, umejaa wasiwasi, una mashaka, unaota vibaya, watu wanakusema vibaya, umetangazwa mabaya na waganga zamani walikuangulia mabaya. Haya yote nimeyafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza ustawi wako asubuhi ya leo. Haya yote nimeondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza kustawi asubuhi ya leo. Roho ya kusitawi kuangukie saa hii. Usitawi. Nisaidie kushika mkono jirani yako. Mwambie huyu ni Mungu anaongea. Usitawi kuanzia sasa hivi. Mwambie afya yako isitawi, akili yako isitawi, mwili wako usitawi, biashara zako zisitawi, maisha yako yasitawi, na hautanyauka. Maana neno linasema waliopandwa ndani ya nyumba ya Bwana watasitawi. Na wewe sitawi sasa hivi. Juu sema napokea kusitawi. Mbona sauti haiendani na ngumi? Fanya hivi, utupe ngumi kwa nguvu mpaka usikie bega linajivuta. Sema napokea kusitawi kwa damu ya Yesu. Kazi yangu itastawi, familia yangu itastawi, wala sitanyaushwa na uchawi na mapepo na magonjwa na laana na mabaya yoyote. Kila ubaya uliotupa juu yangu potea kwa nguvu tena. Sema tena kwa jina la nani? Mpe vigelegele mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja wa Mungu aseme amen. Chini ya upako wa kinabii, chini ya upako wa kinabii, chini ya upako wa kinabii, natangaza kunawiri kwako, natangaza kustawi kwako, natangaza mafanikio yako, natangaza ushindi wako, natangaza upenyo wako, nasema utapenya. Mbona naongea na watu waliolala? Mbona naongea na watu wasionielewa? Nasema utapenya. Uchawi hautakuzuia kupenya, mapepo hatazuia kupenya kwako, wachawi hatazuia kupenya kwako, wanaolaani hatazuia kupenya kwako, wanaokuchukia hatazuia kupenya kwako. Chini ya upako wa Roho Mtakatifu natangaza kustawi kwako. Mbona sikii mtu mmoja akipokea baraka ya kustawi asubuhi ya leo? Natangaza kustawi kwako. Haijalishi nani alikuroga, utastawi katikati ya uchawi aliyoroga wewe. Haijalishi nani amekuita jina, utastawi ndani ya hilo jina aliyokuita wewe. Pokea kunawiri na kustawi kwa jina la Yesu. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana, haleluya, watafanyaje? Kumbe hujapata point. Watafanyaje? Shika mkono jirani yako, mwangalie, muulize, kwa nini unachelewa kustawi? Ulipandwa wapi? Toka huko.
Hapa ndani ya nyumba ya Bwana. Mwitikie mwambie nimekwisha kuingia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hautamalizwa wewe. Maji makuu yafurikapo na kubarikisha hayatakumaliza wewe kwa uwezo wa jina la Yesu. Wachawi waroge, wavue mavazi, walale nje, utastawi katikati ya macho yao katika jina la Yesu. Mtu mmoja nipungie mkono, apige kelele, sema amen. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watafanya nini? Nataka kuongea, watafanya nini? Pokea kustawi. Pokea kustawi. Pokea kustawi. Pokea kustawi. Roho yako isitawi. Nafsi yako istawi. Pokea kustawi, naongea na wewe. Halafu watazaa matunda mpaka wakati wa uzee. Kwa lugha nyingine wataendelea kubarikiwa hata wakiwa wazee. Unajua kuna uzee mwema. Hebu sema uzee mwema. Biblia inasema Musa alikuwa mzee wa miaka 120, lakini meno yote yako sawa, hajatoka hata moja, na macho yake anaona vizuri, hajapungua kuona, na nguvu za mwili wake hazijapungua. Nataka nikubariki baraka kutokupungua nguvu za mwili wako. Sio unakaa unapungukiwa nguvu zako, macho yako yatapofuka, masikio yako yatapungukiwa kusikia. Nataka niongee na mtu mmoja hapa, mifupa yako yote hautavunjika hata moja. Nataka niongee na mtu mmoja hapa, damu yako haitabadilika kuwa damu ya uzee, utaendelea kuwa na damu mbichi katika jina la Yesu. Mbona amina yako kama vile ina malaria? Nasema utastawi kwa jina la Yesu, utanawiri na utaendelea kwa jina la Yesu. Laana ya dunia haitakushusha wewe, laana ya ukoo haitakushusha wewe, laana ya kabila yako haitakushusha wewe, laana ya mlima unaokaa haitakushusha wewe, laana ya waganga kienyeji haitakushusha wewe, laana ya wanaokuchukia haitakushusha wewe. Watakulaani lakini utabarikiwa, watakutupa lakini watashangaa umeinuliwa, watakukataa lakini watashangaa unapenya, maana umepandwa katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Mtu mmoja apige kelele ya ajabu, aseme hema. Nataka subira nikwambie, acha kutarajia mabaya. Mungu hajasema utanyauka. Mungu amesema utastawi. Kuna mtu hapa sema amina? Kuna mtu hapa sema amina? Kuna mtu hapa sema amina? Siogope kelele za wachawi wadogo wadogo wakikelewa na kia na kia nikiangaza. Wanakutisha na hizi ndogo ndogo, amenunua hizi shilingi 500. Hapo nakwambia nitakuroga. Mwambie hizi unapangia mimi itakuwa wewe mwenye bei ya chini. Inua mikono yote. Sema kila dawa iliyotegeshwa kunidhuru mimi naigeuza sasa hivi, impiga yeye aliyeipangilia, aliyeiandaa, imuue yeye. Lakini mimi na nyumba yangu tutasitawi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Vigelegele vya ajabu kwa Jehova. Piga kelele, sema amen. Nataka ujiamini, nataka ujiamini, nataka ujiamini. Wewe sio kuugua pressure. Pressure nini wakati una Roho Mtakatifu? Wewe sio kulala unalia machozi. Unalia nini wakati malaika wamekuzunguka? Wewe sio mtu wa kujionea huruma. Wewe ni mfano wa Yesu Kristo. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndani yako kuna Yesu, ndani yako kuna mfalme, ndani yako kuna Roho Mtakatifu, ndani yako kuna Muumba wa mbingu na nchi. Nani atakaye kushinda wewe? Hakuna uchawi wa Nigeria utakao kuangusha wewe. Hakuna uchawi wa Sumbawanga utakao kuangusha wewe. Aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko nje. Wewe ni mtoto wa Mungu. Oh, haleluya! Come on, nipige kelele, sema fire. Watastawi. Nataka kuanza kustawi sasa hivi. Shika mkono jirani yako, mwambie anza kustawi, anza kustawi. Sema amen. Unaanza makofi. Mikono yako. Mikono yako. Mikono yako. Naomba unikamate. Naomba ukamate ninachoongea. Naomba ukamate neno la unabii. Utastawi kuanzia leo.
Utastawi kuanzia sasa. Utastawi na watoto wako. Utastawi na ndoa yako. Utastawi na afya yako. Utastawi na kazi yako. Utastawi na kwambia mimi utastawi na kueleza wewe. Maana kustawi ni mpango wa Mungu, ni maamuzi ya mbingu. Sasa ile 92 tuliyosoma hiyo,
Mwenye haki atastawi kama mtende,
mwenye haki atastawi kama mtende,
atakuwa kama mwerezi wa Lebanon.
Atakuwa kama mti wa mwerezi unaoota Lebanoni. Mwerezi haubunguliwi, mwerezi hauozi, mwerezi mtu unaotoa mbao zinaweza kudumu kwa miaka maelfu. Mwerezi wa Lebanoni. Nataka asubuhi ya leo uwe kama mwerezi wa Lebanoni usioweza kubunguliwa. Aina yoyote ya kubunguliwa kwa mifupa na mishipa yako inaondolewa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Nikisikia amina yako nasikia mafuta yanachemka. Nikisikia amina yako nasikia upako unachemka. Toa sauti yako sema amina. Atastawi kama mtende. Mtende hata maji mvua isiponyesha miaka mitatu, mvua haijanyesha, mtende unaendelea kuwa mbichi. Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Kuna mtu mmoja aseme amina hapa. Hayo maneno ni yako.
Amen.
Hayo maneno ni yako. Ninafuta maneno yoyote uliyoaguliwa na waganga kienyeji miaka ile. Walikwambia utakuwa maskini, utakuwa kabwela, kwenu kuna mzimu mbaya. Walikwambia hutazaa, hutaolewa. Kuna maneno walisemea ukoo wako kwamba wewe umezaliwa kwenye ukoo wa wachawi na kubadilisha ukoo wako sio wachawi, wewe ni ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo habari hii haikuhusu kuanzia leo. Waganga waliagua wakasema kwenu kuna mizimu mibaya, watu wataishi mpaka miaka 60, mtaishia 40. Mimi nakuvusha 60 na 40 na kupeleka mpaka miaka 120 kwa jina la Yesu. Waliagua wakasema kwenu hakuna mtu anaweza kuwa tajiri, wote mtakuwa kabwera bwerera, mtakuwa watu wa hohehahe, na kuvusha kiwango cha hohehahe, na kuvusha level ya hohehahe, na kupandisha kiwango cha kuwa mtu mwenye pesa, usaidie ukoo wenu kwa jina la Yesu. Neema ya pesa ikutembelee. Hivi naongea na watu walioko ndani ya jengo hapa, neema ya pesa ikutembelee. Naongea na Watanzania wasikia Kiswahili hapa, nasema neema ya pesa ikutembelee wewe. Inua mikono, sema neema ya pesa na ije juu yangu kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Usitawi, pokea ustawi, pokea ustawi. Miguu yako istawi, tumbo lako la uzazi listawi, mishipa yote ya damu ya mwili wako istawi, eneo la mbavu kule kwenye ini na bandama na achilia ustawi kwa jina la Yesu. Katika viungo vyako vya uzazi na achilia ustawi kwa jina la Yesu. Katika eneo lako la mishipa ya ubongo kwenye kichwa na macho na achilia ustawi ndani ya viungo hivyo kwa jina la Yesu. Hai. Mbona wanaosema amina ni watu 15, wengine wamenyamaza? Nataka ustawi uingie ndani yako, ustawi uingie ndani ya damu yako. Naondoa kuchakaa ndani ya damu yako, naondoa kuzeeka ndani ya damu yako, naondoa ndoto mbaya wakati usingizi kitandani mwako, naondoa kuota unapiga kelele, naondoa kuota unakimbia, naondoa kuota unazika waliokufa, naondoa kuota unaongea na marehemu, naondoa kuota unajamiana, naondoa kuota unatumbukia shimoni, naondoa kuota unaliwa na wanyama, naondoa kuota machokachoka katika maisha yako. Kuanzia leo wote Yesu Kristo anaongea na wewe. Kuanzia leo wote malaika wanaimba na wewe. Kuanzia leo wote unahubiri injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo wote baraka za Bwana zinakuzunguka hapa ulipo. Si useme amina na Mungu apige muhuri wewe. Inua mikono, piga kelele, sema